Mambo vipi, mambo ni aje? So today bwana, kwenye Lokoma's Update tuko hapa kwa ajili ya kukuupdate kwenye zile stories ambazo hukuwa unazijua au ulikuwa unazijua lakini sio kivile. So today bwana, tuko na Yammy pamoja na D Voice. Hawa ni wasanii ambao wana umri mdogo sana na wametambulishwa kutoka katika lebo mbili tofauti. Yani hapa nazungumzia The African Princess label ambayo yuko Yammy na Wasafi label ambayo yuko D Voice. So kwa kawaida uwezo ukadhania kwamba hizi lebo mbili zinaweza zikafanya wasanii wao wawe kwa pamoja. As ukizungumzia Yammy pamoja na D Voice, huwezi ukadhani kwamba wapo kwenye urafiki or something. So watu wengi wametokea kushangazwa au kushtukizwa na ukaribu wao. Hii ni baada ya kuonekana katika picha ya pamoja na interview ya pamoja. So this means that hawa wasanii wako fresh na wako vizuri kabisa, lakini katika watu wengi ambao wamezungumzia ukaribu huu wameonekana kupendezeana hata kukua kwenye mahusiano. Wao hawajasema hivyo, lakini seems like they look good together. Okay, hiyo ni first update kutoka hapa Lokoma TV, na the second update ni kuhusiana na Esma Platnumz pamoja na mume wake. You know, Esma Platnumz pamoja na mume wake huyu wa sasa hivi anayejulikana kama Jembe One, wamekuwa katika combination, tunaweza tukasema chemistry au mahusiano mazuri sana kwa pamoja, tofauti na mahusiano ya nyuma. Hii inapelekea watu kuhisi labda Esma mahusiano haya atadumu nayo kwa muda mrefu, tofauti na ya mwanzo. As you know that Esma amekuwa na ndoa nyingi kidogo. So hii ndoa yake imeonekana kuwa happy mpaka sasa hivi, no scandal, ni good vibes, pure intentions, na they look good together, na kwa stories za chini chini wanatarajia kuwa na mtoto. So this is so good kuona Esma ametulia. Ametulia na mwanaume wake kwa muda mrefu since mpaka, I mean, tangu wameoana mpaka sasa hivi. So this is so good. Hongera kwao na Mungu azidi kuwafanya waendelee kwa pamoja. Kama unavyoona hapo kwenye video, Esma na mume wake kwa wanachokozana, ambayo video hii imepostiwa katika ukurasa wa Snapchat wa mume wake Jembe One. So this is so good. Mungu aendelee kuwasimamia. And this is Lokoma's updates ambazo zimeandaliwa na mimi hapa Miss Teddy Patrick. Unaweza kunipata Instagram hivyo, lakini pia unaweza kutufuatilia sisi hapa Lokoma TV pale Instagram as Lokoma TV. Kupitia hiyo unaweza ukapata many many updates ambazo unashindwa kuzipata kwa urahisi. Lakini cha kufanya ili kuwa moja ya marafiki zetu ambao wako active kwenye kupata updates, just subscribe kwenye YouTube channel yetu hapa ili kwenda sawa na sisi and turn on the notification ili kila tunapoweka updates na wewe unakuwa updated. Bye bye.